Matokeo ya mtihani wa pili wa KCPE katika kalenda ya elimu iliyovurugwa na janga la korona yametolewa baada ya siku 18 ya kukamilika kwa mtihani huo uliofanywa na watahiniwa 1,225,507. Idadi hii hata hivyo, kulingana na Waziri Magoha, imepungua kwa zaidi ya watahiniwa 11,000. Na licha ya misukosuko ya kalenda ya elimu, Magata Bruce Makenzie wa shule ya msingi ya Gilgil Hills Academy ndiye mtahiniwa bora zaidi na alama 428. Makenzie alifuatiwa kwa karibu na Momanyi Ashley Kerubo wa shule ya msingi ya Makini School Kibos akiwa na alama 427. Wanafunzi sita wameibuka katika nafasi ya tatu wakiwa na alama 426 kila mmoja. Hata hivyo, Profesa Magoha amesema kuwa matokeo kwa jumla ya mtihani wa mwaka wa 2021 yamepungua kutoka alama 333 za mtihani wa KCPE mwaka wa 2020 hadi alama 428 mwaka wa 2021.
The top candidate for this year's examination is Magata Bruce Makenzie from Gilgil Hills Academy. He is at position 1 with 428 points. The second candidate is Momanyi Ashley Kerubo from Makini School Kibos with 427 points. Number 3 is carried by 6 of them. So I'll just read maybe one because of time, or two. Kuoma Charity Bahoya Buyanzi, Holy Family Misikhu Girls Primary School.
Kwa jinsia, wanafunzi wa kike wamewashinda wa kiume kwa Kiingereza na Kiswahili, lakini wavulana wamewashinda kwa somo za kisayansi, huku watahiniwa wa mwaka huu wakibobea wakiwashinda wale wa mwaka wa 2020.
The females always defeat the boys in English and Kiswahili, and they have maintained that. Male candidates were better in STEM subjects, Kenya Sign Language, Mathematics and Science, and Religious Education.
Katika matokeo hayo, wanafunzi 100,857 walipata kati ya alama 400 na 500. Wanafunzi 315,275 walipata kati ya alama 300 na alama 399. 578,197 wakipata kati ya alama 200 na 299. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha ameahidi kuchukua hatua kali dhidi ya watahiniwa 320 waliopatikana wakihusika na udanganyifu katika mtihani wa mwaka 2021 wa KCPE.
As far as irregularities are concerned, usually this primary school exam does not have too many irregularities because it's not high stakes. This time round, we had 320 candidates who were attempting to collude in 7 examination centers. There will be a price to pay by each of those 320 candidates, and the exam administrators in those 7 centers are going to be severely admonished in the usual manner.
Hata hivyo, waziri huyo ameonya walimu wakuu wote na washikadau husika dhidi ya kuwanyima watahiniwa hao alama zao kwa madai ya kutokamilisha karo.
The KCPE examination results, it is our tradition that the KCPE examination results will be collected by respective schools from the sub-county education offices. Candidates should therefore collect their results from their respective examination centers. And let me warn the head teachers, both public and private, this is a Kenya government examination. You shall give the candidate his or her results. Talk about school fees on the side. Are we together here? You are keeping it, is it your school? And is it your country? So can we give every candidate his result so that I don't have people coming up to my office that we give results from here? That is thoroughly inhuman. And I hope that is taken in the manner that it is required. Individual candidates' results can be assessed by sending a
Watahiniwa hao watajiunga na shule za umma 10,359 huku serikali ikichukua hatua ya kutekeleza maono yake ya kupeleka watahiniwa 100% hadi shule za upili. Nicole Mwanza, Runinga ya Ebru.
The life of that school.